Lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale vile Mejja Donk amesema.
E bwana, nakuambia sasa hivi mambo yanaendelea kuchemka chemka. Serikali ya Kasongo sasa hivi inaona giza, inaona moto kwa kuwa naibu wa rais wa hapo zamani Rigathi Gachagua ameanza kuongea.
Huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi. Na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay, fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima.
Rigathi Gachagua ameanza kuongea na kutoboa siri mingi sana. Haikuwa kwa kawaida. Tulikuwa tumezoea Riggy G ambaye alikuwa ametulia, Riggy G ambaye hataki mambo mengi. Akiambiwa enda ufanye hili tafadhali, anakimbia hata kuuliza tufanye aje. Lakini sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, yanakanusha na kuweka siri zote chafu za Kasongo. Sasa majuzi kuna occasion ilikuwa pale Bungoma, yani mazishi ya mamake speaker wa National Assembly. Na hiyo mazishi kulikuwa na purukushani kati ya Kimani Ichung'wah na nani mwingine na Natembeya, Governor Trans Nzoia. Sasa ikawa hivi, rais akacheka wakati Kimani Ichung'wah alikuwa anampiga sana George Natembeya. Sasa Rigathi Gachagua siku ya leo alianza kuweka mambo yote wazi, akasema hivi, jamani, kila mara unapoona wabunge wakiongea vibaya huanga wametumwa na rais mwenyewe. Na Rigathi Gachagua yeye alisema, nimekuwa rafiki wa William Samoei Ruto kwa muda mrefu, naelewa jinsi ambavyo yeye anafanya mambo, naelewa jinsi ambavyo huanga ana brief members of parliament waende wapige sijui huyu, waende watusiane huku. So hiyo mambo yote Gachagua ashaeleza wananchi ni rais huanga anatumana. Na juu hao mambo yote yashawekwa wazi, so siku nyingine tukiona mbunge fulani kama Farah Maalim mjinga wa mwisho kwenda kutusiana matusi ambayo haina heshima, haina nidhamu hata kidogo mbele ya umati, alafu wajinga fulani wanamshambika wanasema jamani, amesema jambo nzuri. Sasa najiuliza ni jambo gani amesema nzuri? Majuzi Farah Maalim aliweza kusema hadharani, angeweza kupatia hiyo uwezo, anaweza ua Gen Z takriban zaidi ya 5,000.
Sio mara ya kwanza. Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, nimeweza kumsikiza sana akisema akiweza patiwa hiyo ministry ya interior anaweza nyamazisha Gen Z ambao wanafanya hizi mambo zao huku online kwa muda wa wiki moja. Alafu niambia hao ndio viongozi ambao mna expect wawatetee ama wawaletee maendeleo. Hilo haliwezekani, haliwezekani. Lakini wanasiasa, mimi sijui shida yao inakuanga gani. Bora yake mambo ya kwake yameshughulikiwa, hafikirii sana kuhusu wananchi. Wacha niwaambie hivi, mimi nitawaambia hivi waziwazi, hakuna time nyingine ambao wanasiasa wanawaka pamoja kama sasa hivi. After ile jambo liliweza kufanyika June 25th last year, that is 2024, things changed. Wanasiasa wakati waligundua hawana nguvu tena, wakiwa wametengana, hiyo iliwastua. Hiyo ndio wakati ambao niliona Kimani Ichung'wah ambaye anajipiga kifua sana akisema sijui haogopi Gen Z, sijui afanye nini ama nini. Niliona akikimbia sana kwenda kujificha pale kwenye basement ya parliament. Alikuwa anaenda mbio sana. Alafu sasa hivi anajipiga kila mtu kifua, jamani, mimi siogopi sijui. Jamani, Kimani Ichung'wah, nakujua wewe mwoga wa mwisho, potelea mbali, sijui unaenda kujipiga kifua. Ai, tunamngojea sana 2027 tuone kama watu wa Kikuyu constituency pale Kiambu watamrudisha. Wakimrudisha, hizo ni mambo ya kwao, na for the next 5 years wasikuja hapa kutupigia kelele tena. Wale ambao watachagua viongozi wabaya, hiyo ni shauri yao. Na nimeishi kusema hivi, shida ya Kenya ni kuwa na watu ambao hawana elimu ya maisha ambayo inafaa. Mtu anachaguana tu ili achaguane. Watu ambao wako na elimu ya maisha kiasi yake, ambao wanafikiria kuhusu hii nchi, huanga hawachaguani juu ya vyama. Kuna jambo limeweza kunifurahisha baada ya matokeo ya KCSE kuachiliwa. Kuna huyu mbunge wa Rift Valley, ni MCA of course, wa Rift Valley, ambao watu waliweza kusherehekea juu aliweza kupata alama ya D kutoa D minus. Nikaona watu wa huko kijiji mzima hadi wamepika msosi sijui kusherehekea upumbavu ya aina yake. MCA. Kama hiyo ndio, it is close to E na mna celebrate. Alafu niambie hawa watu wanajua umuhimu ya elimu nchini Kenya? Hawajui, hawadhamini elimu. Kama wanasherehekea MCA, mimi hata najua huyo MCA hajui hata alikuwa anasherehekewa nini, hata yeye mwenyewe hajui. You know? Jamani, mimi sijui kama taifa tulikosea wapi. Kuna msela fulani pale upande wa TikTok nimeona akianza kushare pale video akisema hizi ni shule za constituency ya Ndindi Nyoro na akashare zingine za constituency ya Oscar Sudi. Ukiletewa shule zile utaona ni shule tofauti. Moja ni shule ya matope, nyingine ni shule ya mawe iliyorembeka, iko na kila kitu. Yaani ukiangalia hivi unasema ah, hii ndio shule inafaa. Sasa alikuwa amenifurahisha juu ya kusema ati ile nursery ya kwa Ndindi Nyoro ukiweza ipeleka huko kwao, wananchi huko watashangaa, wataduaa, yaani watadhania hii ni university. Juu wamezoea mazingara mambovu, shule ni za matope, zimejaa matope hata ndani ya darasa. Ni kama kulikuwa na mafuriko hadi ndani ya darasa, hata huyaelewi.
Yaani mambo ni magumu huko nje, alafu unapata wale wajinga tu bado wakiulizwa mbunge wa kwako amefanya kazi, anakuwa wa kwanza pale kuruka kwenye kistari akisema yes, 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 mbunge wangu ametosha, Ruto aendelee kuongoza taifa, amefanya kazi nzuri. Jamani, kama huu ndio upuzi ambao utakuwa ukituongoza hii Kenya, tutaishi kwa uhali ya upumbavu zaidi, you know? Tutaishi kwa hiyo hali. Hebu tuweze kusikiliza yale maneno ambao wana Gen Z wanatoa, zile mapointi muhimu muhimu, wanasema hapa change, hapa hebu jaribu kubadilisha hapa na mambo itakuwa sawa. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.